Mimi ni Albert Githinji, mkazi wa Githurai.
Githinji.
Direct to the point. Tunaenda pale PCEA
Kalimba.
Kariobangi. Tukifika Kariobangi, mimi kuna kazi kwa hii dunia nashuku kuna mahali tulikosea kama kazi ya polisi. Nimesikia mbunge mwingine hapo akiongea akasema Rigathi mwenyewe alijitupia tear gas. Sidhani kama unaweza kuwa binadamu na sidhani huyo mbunge kama ako na watoto. Ati wewe mwenyewe unaweza chukua tear gas urushe kwa kanisa mahali kuna watoto na wamama. Unajua hata at least kama ingekuwa kwa bar. Sisi tukiwa kwa bar tunakunywa tunaweza potea. Lakini mtoto na mzito unaweza mpeleka wapi?
Mbona naambia watoto wake ende kwa kijana?
Surely, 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 surely.
Kwa kanisa.
Hiyo kitu mimi imenikera zaidi.
Kanisa watoto wakitoa
Hata kama polisi, hata mwenye alifanya hivyo juu anajijua, huwezi ukajidanganya.
si ni kanisa?
Mwenye alifanya hivyo ajihurumie sana.
Anafaa kama
Fanya kama mtu mzima.
Aweke magoti chini aombe msamaha.
Wacha kufanya kama mtoto mdogo. Na serikali, unajua kwa hii maisha ni kupita tu. Leo mimi ni kijana, kesho nikuwa mzee, hiyo siku nyingine nikufe, hata naweza kufa nikiwa kijana.
Hata alitesa hata jua ndio.
Hakunaga mahali umeambiwa ati utazeeka ndio ukufe. Naweza kufa hata saa hii. Lakini usiwahi dhulumu, hata kama una hate Gachagua, jaribu kujipea heshima, ujue tengeneza uhai wako. Tukitoka hapo tuende Mbeere North.
Alitesa hata jua ndio.
Kufika Mbeere North, mimi nitasema hiyo uchaguzi yenye ilikuwa Mbeere North ni kama ile ya Suluhu na watu wake huko Tanzania. Juu hakuna venye either Gachagua alishindwa ama DCP ilishida, lakini bora serikali ilikuwa pale.
Gachagua alishindwa,
Juu sidhani kuna mahali sheria ya Kenya inasema mtu mwenye ako kwa cabinet kama Ruku anaenda siasa. Ni kazi imeisha.
Kule alikuwa hapo.
Juu unashindwa. Unajua wakati mwingine unajiulizaga maswali kama mtu mjinga ama mwerevu. Juu Ruku alikuwa ameenda huko mbele wakiwa na Kindiki Soprano Boy. Unaenda kufanya siasa na hata kazi hujaanza kazi. Mau Summit tumepeana miezi 6 na unaona Mau ni hiyo ni kichaka. So for the next 4 months itakuwa kunanyesha.
Mchapa kazi.
Unatudanganya tutaenda na 6 months.
Mchapa kazi.
Na 4 months itakuwa ya kunyesha. Hakuna barabara inajengwa na 4 months.
Itafanya. Itafanya.
Hakuna.
Hata kitu kwa itasimamisha.
Sasa mimi sina mengi, lakini serikali ya Kenya inabidi ifikirie zaidi.
That is hot air. Mhm.
Kitu kuja pia nipige.